A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Mtazamaji wa Channel 10 kilicho bora kabisa, leo kwa mara nyingine tena tumefika siku ambayo ulimwengu wa Kiislamu unakuwa hadhuri hapo ukumbini kwako, hapo ulipo na runinga yako. Wajibu wangu ni kukualika pamoja na mashaikh ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kuja kutukumbusha na kutuelimisha masala ambayo ama tumeyasahau au yametupita pembeni. Walilahi alhamdu, hii leo tumemwalika Sheikh Omar Majaliwa, ni mudir wa Madrasatu Nurul Imani. Madrasa hii iko maeneo ya Charambe, ni hapa hapa jijini Dar es Salaam. Yeye anataka kutukumbusha heshima na umuhimu wake. Sheikh Majaliwa, siku nyingi sana.
Naam, naam.
Alhamdulillah, leo tumekupata, baraka kubwa kwetu.
Alhamdulillah.
Karibu sana mwalimu.
Kheri inshallah.
Unatamani tuzungumze heshima na umuhimu wake, ni jambo ambalo limeporomoka sana bila shaka kwenye jamii.
Naam. Ndiyo, naam.
Basi kheri, karibu sana, karibu.
Shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa sayyidil mursalina habibina wa sanadina al-Mustafa Muhammad bin Abdillahi alayhi wa ala ashabihi afdalu salatu wa taslim. Ndugu watazamaji wa kipindi pendwa kabisa Ulimwengu wa Kiislamu, nakusalimieni kwa maamkuzi ya kiimani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotufahamisha anwani ya mazungumzo yetu ya leo ni heshima na umuhimu wake. Lakini kabla ya kuingia katika kuizungumzia heshima, Sheikh Mkalinga,
Naam, naam,
tukumbuke pia kwamba sasa tumeshaingia katika mwezi wa Shaabani.
tuko Shaaban sasa, mashallah. Naam,
Kwa hiyo ni kipindi ambacho yanaanza maandalizi sasa ya kuingia katika mwezi wa Ramadhani.
ya kuingia Ramadhani, ni kweli kabisa, ni kweli.
Lakini kuna maandalizi yanafanyika katika wakati huu ili tukiingia katika Ramadhani iwe sasa tupo tayari.
Naam.
Huu mwezi wenyewe una utukufu wake. Hii bashirafu kidogo.
Naam, bila shaka muhimu muhimu yeye kumwandaa mtazamaji.
Nyie mashehe mnajua maana ya bashirafu. Aha, sawa. Bwana Mtume wa salama mwezi huu wa Shaabani aliutumia sana kwa kufunga Shaabani.
Naam, Shaaban hii.
Mama Aisha radhiallahu anha anasema, ma raaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akthara siyama min shahrin ma akthara min Shaabani, kwamba sikuwahi kumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya wingi wa kufunga mwezi wowote kama alivyofanya wingi wa kufunga mwezi wa Shaabani.
Allah. Wa Shaabani.
Na katika riwaya nyingine ambayo imekuja kwa Imam Muslim ni kwamba alikuwa akifunga Shaabani yote au akthari ya Shaabani. Lakini aliulizwa sababu kwamba kwa nini anafunga sana katika mwezi wa Shaabani, akasema li'annahu shahrun yaghfulu anhu nnasu baina Rajab wa Ramadhan, kwamba ni mwezi ambao watu wanaghafilika nao baada ya ubize waliokuwa nao wa mwezi wa Rajab, na wakati wanakodolea macho Ramadhani wanajikuta hapa wamepasahau.
Kwenye Rajab, Ramadhani, hapa kama vile umepata kupumzika kidogo
Sasa anajaribu kuonyesha Bwana Mtume kwamba hichi kipindi pia kinahuishwa kwa kufanya wingi wa kheri, lakini akataja na sababu nyingine, li'annahu shahrun turfa'u fiha al-a'malu wa uhibbu an yurfa amali wa ana saimun. Ni mwezi pia ambao rekodi za mwaka mzima za matendo ya waja zinapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi ninapenda wakati hayo yanafanyika niko katika funga.
katika mwezi huu.
Manake kana kwamba funga ndio ya kusindikiza zile amali zake.
Sawa kabisa.
Hayo nilipenda kidogo ndugu mtazamaji aweze kutanabahi nayo kwamba huu ni mwezi wa namna gani wakati tunaingia pia.
Maana yake hapa wale waliodumu kwenye matendo mema kwenye Rajab hawana nafasi ya kupumzika, wadumishe yale yale waende nayo, maana wengi walijipinda kwenye Rajab.
Naam. Hapana. Naam.
Hapa ni kama wanataka kupozi hivi ili Ramadhani waje.
Na sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hapa ni kwamba unapiga Mfululizo tu.
Sasa itatofautiana tu labda sura ya amali, lakini sura ya kukopi ni kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi wasallam. Naam, tayib.
Ama maudhui tuliyosema kwamba tutahudhurisha leo ni maudhui muhimu kwa namna fulani, heshima na umuhimu wake.
Naam.
Heshima katika lugha ya Kiarabu, hii ni neno la Kiswahili heshima, lakini lina asili na neno la Kiarabu.
Naam.
Alhishmatu kalimatun arabia, ni neno la Kiarabu ambalo kama neno la lugha ya Kiarabu lina tafsiri yake kwa mujibu wa lugha, lakini lina tafsiri yake kwa mtazamo wa kidini, na mitazamo hii miwili ina mwingiliano. Tafsiri ya kwanza ya alhishmatu hiya alhaya, heshima ni haya.
Naam.
Wengine wakatafsiri wakasema alhishmatu almaslaku almahmudu, almaslaku alwasatu almahmudu, ni mwenendo ulio bora na unaohimidiwa, kwa maana ni maadili mema, ndio heshima. Wengine wakasema alhishmatu tani atawadhu, heshima ina maana ya unyenyekevu.
Unyenyekevu. Naam.
Kwa hizi maana zote ni hizi maana tu kama neno la lugha ya Kiarabu. Utaangalia haya ni sifa njema, utaangalia mwenendo ambao unakubalika ni jambo jema, lakini unyenyekevu ni jambo kila mtu anapenda alione watu wanaliishi. Ila kwa mtazamo kama dini sasa, maana ya heshima i'tibaru mali nnasi min huquqin wa manzilatin fi muamalatihim wa muayashatihim, ina maana ya kutambua nafasi za watu, nini haki zao katika kuamiliana nao. Kwa hiyo heshima ni sehemu katika maadili mema ambayo imejikita kwenye eneo la mahusiano. Mahusiano kati ya mtu na mtu, mahusiano kati ya mtu na cha mtu. Muhimu sana hiyo, Mtu na cha mtu.
Mtu na mtu na mtu. Sawa sawa sawa.
Maana ukizungumzia haki ya mtu, maana yake ni kitu chake hicho. Ukizungumzia nafasi yake, bado ni ya kwake pia. Kwa kuna kutambua nafasi ya mtu, kutambua nafasi ya haki yake, kutambua nafasi ya kitu chake katika kuamiliana naye. Hii ndiyo maana ya heshima na itafahamika kadri tutakavyokuwa tunaendelea. Ndugu mtazamaji, usitoke kwenye runinga yako, endelea kutufuatilia katika ulimwengu wa Kiislamu.
Naam.
Mtu mkubwa anapenda wakati anaishi aone ule ukubwa wake unatambulika na watu. Mtu mwenye wadhifa anapenda wakati anaishi na watu aone wanatambua nafasi ya wadhifa alionao juu yao. Hivyo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha kwa mfano wa kiwango kikubwa sana katika swala la ushawishi. Unataka umshawishi mtu akubaliane na wewe kwenye lile ambalo wewe unaliona ni la sawa, halafu yeye analitazama pengine kwa mtazamo tofauti. Unaweza ukawa mtu unahitaji kumshawishi ni mtu wa daraja ya kwako au daraja ya chini au daraja ya juu. Allah anatuonyesha kuanzia kwenye daraja ya juu ili tujue kwamba heshima, kutambua nafasi ya mtu katika kuamiliana naye ni jambo lenye umuhimu wa kipekee. Wakati Allah tabaraka wa taala anamtuma Nabii Musa na Nabii Haruna waende kwa Firauni. Firauni ambaye balagha sha'wan, alifika umbali mkubwa sana katika kupetuka mipaka, alipojiita kwamba anasema ana rabbukumul ala, mimi ndio Mungu wenu mkuu. Allah alimwambia Musa na Haruna, na ni mitume wake, na wote tunajua na mtazamaji naye anatambua kwamba Allah akitaka lake hakuna anayeweza kuzuia.
Hiyo anayemwamini Mwenyezi Mungu anajua hivyo, na hata yule ambaye anajifanya haamini Mungu anakubali hilo swala. Kwa maana ipi? Kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kumwambia Musa akaongee na Firauni kwa namna yoyote ile, na Firauni akitaka kuleta ujabari wake Mwenyezi Mungu asingemgeuza hata akawa mende kidogo kwa muda wa dakika kadhaa, akaanza kujishangaa maumbile yake. Lakini Allah na uwezo wake huo alimwambia Musa na Haruna, faqula lahu qawlan layyina, zungumzeni naye maneno laini.
Laini.
Sasa wanachuoni walitufundisha wakasema, kumfundisha kila ambaye anataka kushawishi lile lake likubalike upande wa pili, kama yeye labda analingania wema na wale anawalingania ni waovu, atasema falaisa alqailu biafdala min Musa wa Harun walaisa alfajiru biafjara min Firauna wa Hamana. Sheikh Mkalinga, mswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim wa barik.
Anasema yule ambaye ni anayefikisha ujumbe, anayesema huyu sio mtukufu kuliko Musa na Harun, lakini na huyu ambaye unamshawishi akubaliane na wewe kwenye lile unaloliona ni la maana, sio fedhuli kuliko Firauni. Musa na utukufu wake kuliko wewe, kaelekezwa aseme maneno laini, kumwambia Firauni ambaye ni mbaya kuliko huyu ambaye unamwona mbele yako ukamwona ni mbaya, akamwambia maneno yaliyokuwa laini. Kwa hii ni kutambua nafasi ya yule kiongozi, pamoja na kuwa ipo dhana nyingine kwamba dini katika kulinganiwa ikikubalika katika wakubwa huwa kuna wepesi wa chini kufuata, kwa sababu wakati mwingine wale wa chini huwa wanachelewa kusimama katika maadili yaliyokuwa mema kwa sababu ya kuhofia wale waliokuwa juu yao. Kwa heshima ni jambo la muhimu sana, lakini ni katika heshima, inaingia katika heshima tunavyoamiliana na watu, kuchunga hisia zao. Kuchunga hisia za watu ni jambo muhimu sana, ingawa tumeliona pale katika aya, lakini utakuja mfano mwingine mkubwa kidogo. Kwanza, tuishi maisha ya kuvaa viatu vya wenzetu. Kuna lugha hii inatumika siku hizi ya kuvaa viatu.
Ya kuvaa viatu.
Vaa viatu vya mwenzio. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ndiye alituwekea msingi wa hilo, akasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, hatakuwa muumini wa kweli mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake kile anachokipendelea nafsi yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa maana ya kwamba ili upendelee jambo la kheri kwa mwenzio au uchukie jambo baya kwa mwenzio, inahitaji wewe uvae viatu vyake. Wakati unataka kumfanyia jambo fulani baya, jaribu uwe nafasi yake, alafu nafasi yako awe yeye au mtu mwingine, ungelipokeaje? Ukiishi katika misingi hii, wewe unaitwa una heshima, kuheshimu hisia za watu. Awdahu min dhalik, lililokuwa wazi kuliko hilo, ndugu mtazamaji wa Channel 10 kilicho bora kabisa, na ndugu yangu kiongozi wangu Sheikh Mkalinga,
Naam, mwalimu wangu.
alikuja mtu mmoja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam
Alayhi wasallam
akiwa anaomba ruksa ya kuzini. Ya Rasulullahi, idhan li fi zina, naomba unipe ruhusa ya kuzini. Bwana Mtume mwalimu anasema inama buithtu muallima, mimi nimeletwa nikiwa ni mwalimu.
Mwalimu, naam.
Kwa hiyo somo la saikolojia tutajifunza kwake. Yeye alidili na saikolojia ya huyo mtu, akajaribu kumvesha viatu vya wenziwe, akamwambia awatuhibbuhu liumik, unapenda ukisikia mama yako anaziniwa? Jamaa karuka, sema sipendi. Kaambia wala nasu yuhibbuna, na watu wengine pia hawapendi. Ukienda kumzini mtu utamzini, atakuwa labda ni mama wa mtu, wenye mama yao hawapendi kusikia mama yao anafanyiwa hivyo. Awatardahu lizaujik, utapenda mkeo awe hivyo afanyiwe? Jamaa karuka, taua mtu. Kaambia Sasa alivyomtajia wale maharimu alhashama, sasa wale ambao ni watu wake wa heshima, kwa maana maharimu zake, ahli zake, utairidhia kwa binti yako, akakataa. Na kila alipokata ambia, na watu wengine hawapendi kwa dada zao, kwa mama zao, kwa shangazi zao, hawapendi.
Kwa mabinti zao
Kwa hiyo wakati unataka kufanya hichi kitendo, ili ujue ni kibaya kiasi gani, vaa viatu vya yule mwenye mtu wake.
wanataka kutendea
Ndio maana tukasema watu katika kuamiliana watu na vitu vya watu, ingia haki zao na wale ambao wapo katika milki zao.
vyao.
Kwa hapa Bwana Mtume swalla salama alimfundisha na ametufundisha sisi pia kuvaa viatu vya watu. Yule ambaye anamuona binti wa watu maskini ndio yuko form 3 sio form 2, anaenda shule, yeye kamuona kwa jicho la ukumbi wa starehe, kamtazama kwa jicho la nini? La ukumbi wa starehe.
Ukumbi.
Jaribu avute picha tu na yeye ana binti yake, kampeleka sijui shule gani huko, kashalipa ada, katoa pesa za tusheni ili mwanaye afike muda anaweza kusimama katika maisha yake. Alafu amwone kuna mtu anataka kuvuruga ile hali, anaweza atampokeaje? Kama atampokea biqalbi kwa moyo wa ridhaa, yeye mwenye mgonjwa pia.
Haiko sawa sawa,
Haiko sawa sawa, lakini asli ni kwamba hawezi kuridhika.
hawezi kufurahia.
Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha kwamba tunahitaji kuwa na heshima, kwa maana ya kwamba tutambue nafasi za watu na haki zao na daraja zao katika kuamiliana nao na katika kuishi nao.
Naam.
Tuna wajibu kwa msingi huo, tuna wajibu sote duniani kuwaheshimu watu na tuna wajibu wa kutetea heshima za watu.
Naam.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu wa Muislamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
La yakhunuhu, Muislamu hamfanyii khiana Muislamu mwenzie, yani asimfanyie. La yakhunuhu, lakini hiyo ni nafi, lakini muktadha wake ni nahi, asimfanyie khiana.
Naam.
Wala yakhdhuluhu, wala yakdhibuhu, wala asimuongopee. Tabia ya kumwongopea mtu haiwi ila baada ya kumdharau au kutotambua nafasi yake. Wala yakhdhuluhu, wala hatakiwi kuacha bila kumsaidia. Kullu lmuslimi ala lmuslimi haramun irduhu, kila muislamu kwa muislamu mwenzie ni kitu cha heshima, akitazame kwa namna ya heshima. Heshima ile utu wake mtu, wa damuhu, na damu yake, wa maluhu, na mali yake. Hivi vitu vitazame kwa jicho la heshima, uviheshimu kwa maana ya kwamba utambue vina haki ya kubaki katika nafasi ya mhusika, usiingize ya kwako. Akasema atakuwa hahuna ucha Mungu upo hapa. Kama hapa hapatokuwa pametambua hilo, vitendo vitakavyokuja nje vitaakisi ujinga na uchafu uliokuwemo ndani.
Naam.
Lakini akasema bihasbi mri'in minashar, itoshe kwamba mtu ni mbaya, yani jamii msome hivyo, an yahqira akhahu almuslim, mtu akimdharau ndugu yake Muislamu. Hapa kuna swali Sheikh Mkalinga, ingawa hujauliza, lakini inawezekana mtazamaji kule anatamani aulize, mbona shekhe unasema tu Muislamu kwa Muislamu, hawa wengine wasiokuwa Waislamu vipi?
Naam. Inamfikirisha. Naam. Ehe, nikitaka kuja hapo, wengine wasiheshimiwe.
Haulai yadkhuluna tahta umumi qawlihi ta'ala la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yudhahiru alaykum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mwenyezi Mungu hajakukatazeni, labda nyie ndio mmeelewa vibaya.
Naam.
Hajakukatazeni kwa wale ambao hamna vita nao ya kidini, antabarruhum, kuwafanyia wema. Kumheshimu mtu ni katika wema. Watukusitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu.
Naam.
Kumfanyia uadilifu usiyemheshimu ni kazi, na kwa sababu wenyewe walilifahamu kwamba pia wanastahiki, Walimfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakamuomba awatatulie baadhi ya mambo, na akawapa mtu akaenda kuwafanyia utatuzi, na wakaridhika na ile hukumu. Kwa wanastahiki pia kuheshimiwa kwa nafasi yao kama binadamu, na mifano katika hilo ipo mingi. Nilipenda hilo swali kama linaweza likamjia mtu basi apate majibu kwamba watu wanastahiki, ni kwa watu wote, watu wote wanaheshimiana.
Maana yake hapa kuheshimiana ni kwa watu wote.
Yale baadhi ya makundi maalumu ikitokezea kuna shida, kuna namna pia dini imeelekeza namna ya kukabiliana na ile shida. Kuna shida kubwa kama shida ya kumshirikisha Allah, lakini wale waliomshirikisha Allah wamepewa na wao walinganiaji lugha ya kuzungumza nao wakizingatia pia hisia zao, kwa sababu unaweza kutumia nguvu kubwa na jazba kubwa za msukumo wako wa nafsi ukamfanya yule azidi kuwa mbali. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuwaheshimu watu, lakini kuheshimu, kutetea heshima za watu.
Kwa hiyo wakati mwingine, wakati katika kwenye kuamiliana na wenzako, unaweza ukakosea njia ya kufikisha ukajikuta unaharibu moja kwa moja.
Naam. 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 Ukajikuta umeharibu badala ya kutengeneza.
Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo tuwaheshimu watu, tuheshimu vitu vya watu, tuheshimu nafasi zao katika kuamiliana nao.
Sawa. Mtazamaji, tunazungumza kitu muhimu sana katika jamii. Kwa kweli, suala la heshima ni jambo jema sana, na linapotoweka katika jamii tunajikuta tunaingia kwenye zahama kubwa. Yaani ili angalau muishi kwa amani ni kuheshimiana tu, na kwenye kuheshimiana ndiko mtakakozalisha kuaminiana, kuhurumiana na kwenda kujenga taifa lenye watu wamoja, wenye upendo, wenye mshikamano. Hapa shekhe anatukumbusha muda wetu ni mdogo sana wa kuyamaliza yote, lakini walau upate picha na uone kwamba tunazungumza kitu muhimu sana, na hasa hasa hivi tunavyotaka kujadilisha moyo wetu kiimani kwa kwenda kuingia Ramadhani, jenga utamaduni wa kuheshimiana. Anayetupitisha kwenye hili somo ni Sheikh Omar Majaliwa, kama tulivyosema ni mudir wa Madrasa Nurul Imani. Madrasa hii iko maeneo ya Charambe, ni hapa hapa Mbagala, hapa jijini Dar es Salaam. Na tupate sasa mapumziko mafupi ili baadaye ajamalizie ngwe yetu ya pili na ambayo itakuwa ya mwisho kwenye kipindi hiki cha leo. Kwa sasa twende mapumziko.
Burudani kiganjani mwako ukiwa na mitandao yetu. Facebook Channel 10 TZ, X Channel 10 TZ, Instagram Channel 10_Tanzania, YouTube Channel 10. Burudani zinaendelea katika mitandao yetu ya kijamii.
Kilicho bora kabisa.
Ahlan wa sahlan wa marhaba mtazamaji, tumetoka kupumzika na bila shaka somo la heshima bado ungali nalo kwenye runinga yako. Wajibu wangu ni kukwambia endelea kututegea sikio na kutufuatilia ili uweze kupata kitu muhimu sana ambacho wengi katika jamii wamekikosa. Leo tunazungumza heshima na umuhimu wake na tunaye Sheikh Omar Majaliwa. Tuendelee.
Naam, kabla hatujaenda mapumziko tulikuwa tumeweka swali pale na nadhani jawabu lake limekwenda vizuri.
Naam. Limekwenda vizuri. Hakika.
Nafasi ya heshima.
Naam.
Heshima kwa aliyetufuatilia katika maudhui hii tokea mwanzo atakubaliana na sisi tuliokuwepo hapa studio kwamba ni sehemu ya maadili mema.
Naam.
Alhishma juz'un min al-akhlaqi alhamida, ni sehemu ya maadili mema. Na tukiwa tunazungumza katika ulimwengu wa Kiislamu, lazima tuuze bidhaa yetu katika maadili mema ya Kiislamu, ili yule ambaye ni Muislamu na anajigamba kwa Uislamu ajue kwamba Hili ni lake, sio la mtu mwingine.
Naam. Naam.
Mwingine atakuwa nalo, atajua mwenyewe kalipata wapi, lakini yeye Muislamu atembee akiwa amelibeba ili kwamba hadha li, ili la kwangu.
Ila kwangu.
Nafasi ya heshima kama tulivyosema ni sehemu ya maadili mema. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, innama buithtu liutammima makarima al-akhlaq.
Sallallahu alaihi wasallam. Makarim al-akhlaq.
Katika malengo ya kuletwa kwa Bwana Mtume ni kufanya hitimisho, kukamilisha dori, jengo linaloitwa maadili mema. Sasa ikiwa ni katika malengo ya kuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii heshima ikawa ni part of that, yani ni sehemu ya hilo jambo, tafsiri yake ni kwamba hili ni jambo kubwa katika mambo makubwa katika maisha.
No.
Muislamu lazima ajipambe na maadili mema, na katika maadili mema ni kuwa na heshima.
Heshima.
Atambue nafasi za watu, atambue daraja za watu katika kuamiliana nao. Imamu Ghazali rahmatullahi taala alayhi alipokuwa akizungumzia al-akhlaq, maadili mema, alisema hiya amilun min awamili al-ulfa wal ulfatu thamaratun min thimari husni al-khuluq, kwamba nyenzo
Naam.
maadili mema ikiwemo heshima ni nyenzo katika nyenzo za kutengeneza umoja na mshikamano. Al-ulfa ni umoja na mshikamano. Umoja na mshikamano, na nimekunoti ulivyokuwa unazungumza kabla tujaenda mapumziko, kasema Sheikh Mkalinga ana jicho la kuona mbali, kaanza kuona ambao sijayasema.
Naam.
Ni nyenzo katika nyenzo za umoja na mshikamano. Ndugu mtazamaji na ndugu yangu Sheikh Mkalinga, tutakubaliana sote, wasioheshimiana hawawezi kuwa na lao moja.
Hakika. Kabisa, kabisa.
Iwe ni katika ngazi ya familia, iwe ni katika ngazi ya mtaa, iwe ni nchi. Kama hakuna kuheshimiana, hamwezi kuwa kitu kimoja, hamwezi kuwa na umoja wala mshikamano.
Hamwezi kuwa kitu kimoja.
Itabaki sasa kila mmoja anapambania ile dhati yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwandaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimwambia wa'aridhu anil jahilina, we kama kiongozi usishughulishwe na majahili wanayokufanyia wewe kama mtu fulani. Angalia lile lengo lilonalo kule unakotaka kuwafikisha, kwa sababu wale hawamheshimu, na kwa kuwa hawamheshimu, akishughulishwa na hilo, huku anakotaka kuwapeleka atakuwa hawezi kuwafikisha. Kwa hiyo katika matunda ya maadili mema ikiwemo kuheshimiana ni kupatikana umoja na mshikamano. Al-Imamu Tawus alisema mina sunna, ni katika dini aniwaqara arba'atun, waheshimiwe watu wanne.
Naam. Naam.
Yani ni katika dini, maelekezo ya dini, aniwaqara arba'atun, waheshimiwe watu wanne.
Watu wanne.
Sio kwamba ni hao peke yake, lakini hawa amewataja kwa umuhimu wake. Kila mmoja anastahili heshima kwa namna yake. Akasema al-alimu, mtu wa kwanza mwanachuoni. Wanachuoni katika dhana ya kidini, wataalamu wa dini. Katika dhana ya kijamii, wataalamu wa fani mbalimbali.
Naam.
Wataalamu kwa ujumla, kuheshimika wataalamu.
Naam.
Alalimu, mwanachuoni. Wasultanu, na kiongozi wa nchi. Ni katika dini kuheshimiwa kiongozi wa nchi. Akasema walwalid, na mzazi, wa dhushaiba, na mtu mzima.
Na mzazi.
Dhushaiba ni mwenye mvi, lakini neno hili linatumika kwa maana ya mtu mzima.
Mtu mzima, nao.
Siku hizi kuna mvi za form 2. Sasa sio kwa zile mvi za form 2, anakusudia watu wazima. Kwa maana watu wazima waheshimiwe, wanachuoni waheshimiwe, watu wazima waheshimiwe, Na watawala waheshimiwe lakini na wazazi waheshimiwe ni katika dini.
Naam. Naam. na wazazi,
Mina sunna, hapa neno sunna bimaana dini, na neno sunna linatumika kwa maana nyingi katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa watu kuheshimiwa. Yasikilize maneno haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyasema, na Imamu Ahmadi ni katika walio ya ripoti.
Naam.
Alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa min ummati, si katika watu wa umma wangu, man lam yujilla kabirana, mtu ambaye hamuheshimu mkubwa katika sisi, wayarham saghirana, na asiye muhurumia mdogo katika sisi, wayarifu lialimina, na akatambua haki na nafasi ya msomi wetu, mwanachuoni wetu.
Naam. Naam. Naam.
Mtume katumia lugha moja ajabu sana. Sitarajii ndugu mtazamaji, kama ndani ya moyo wake kuna mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asikie Bwana Mtume anasema wewe haupo katika umma wake, eti kwa sababu ya tabia fulani ya kutokuwa na heshima na hawa aliyowataja, lakini asema wayarifu lialimina.
Do.
Nikaya hapa kwenye alimu. Ukweli ni kwamba tumeona na tunaendelea kuona katika mitandao ya kijamii shekhe akizungumza jambo, muda wa kuwa tu ile muumini hajaridhika nalo kwa sababu ambazo inaweza akawa anazijua mwenyewe.
Naam.
Mashekhe anashambuliwa, watu wana comment maneno ya ajabu, shehe bwabwa huyo na kadhalika. Shekhe, hii ni hatari ndugu msikilizaji, hili jambo ni hatari sana kwako kumdharau mwanachuoni, kwa sababu mwanachuoni ndio mlango wako wa kwenda peponi. Dini ilivyoelekeza, anasema kila atakayefanya amali sio kwa mafundisho ya dini, hiyo amali yake haitokuwa na malipo kwa Allah. Kwa ili wewe swala yako uswali na iswihi na ikusaidie kwenda kwa Mwenyezi Mungu kwa salama, lazima uwe umepokea kutoka kwa anayejua. Anayejua ni alimu. Alimu ni msaada kwako. Lakini tunaona mashekhe wanazungumza wakati mwingine mpaka wanatia huruma, mpaka mate yanawakauka, utadhani hiyo pepo ni ya kwao, wanataka watu waingie ili na wao wapate chochote.
Chochote kitu.
Lakini ile ni kwa sababu ya kuwahurumia watu, wanawahurumia watu.
Wapate 10%.
Vipi hao watu mbona wanapotea? Wanajaribu kutoa njia na kuwaelekeza njia ya sawa ya kufika kwa Mola wao akiwa salama. Halafu mtu wa namna hii huoni shikinyaa kumsema maneno ya ovyo. Tupate mfano mmoja. Umma wote wa Waislamu ni wanafunzi wa mashekhe, lakini tumchukue mwanafunzi ambaye yeye mwenyewe naye ni shekhe vile vile, afu tumuone Imam Bukhari, na pengine kwa wale ambao ni walimu kama sisi watalifahamu vizuri. Imam Bukhari alipatwa na mtihani wa kusakamwa kidogo na mmoja katika mashekhe zake. Sintomtaja jina kwa sababu ya heshima yake, kwa sababu wengine wakisikia ile jina wanaweza wakatafsiri vibaya. Kwa lugha ya sasa, kama dunia ya sasa ya mitandao, mtu angesema kwamba huyu shekhe ana bifu na mwanafunzi wake, anamwona mwanafunzi wake sasa ana matawi ya juu.
Makuu ya juu nao.
Alimwambia mwanafunzi wake na kutangaza kwamba ana itikadi ya kuwa Qur'ani ni kiumbe, na hii ni itikadi najisi katika akida Ahlus-Sunnah wal Jamaa, na akawa anazuia watu wasihudhurie katika majilisi zake. Lakini Imam Bukhari katika kitabu chake Sahihu Bukhari ameandika hadithi nyingi alizopokea kwa shekhe yule, na akamtaja kwa jina, hii nimepokea kwa shekhe fulani. Adabu na heshima, ni mwalimu wake. Haya yaliyotokea ni udhaifu kama binadamu mwingine, yule sio maasumu, lakini bado alilinda heshima ya shekhe wake, na hakuna mahala alipoandika kwamba mimi shekhe wangu alikuwa ananisakama lakini alikuwa ananionea.
Allah. Yaani alikuwa anasakamwa.
Ni Imam Bukhari. Anayemsakama ni mwalimu katika walimu waliomsomesha.
Sawa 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 sawa.
Sasa angalia ile nafasi ya Imam Bukhari na ushekhe ambao umma wote wa Kiislamu wanajua, lakini angalia adabu aliyoichukua mbele ya nani? Mbele ya shekhe wake. Alichunga ile heshima kwamba ni mwalimu aliyenisomesha. Huyu ni Imam Bukhari.
Sahihi Bukhari ni kitabu cha pili baada ya Qur'ani, kitabu kinakuwa cha kwanza baada ya Qur'ani. Chini ya mbingu saba na juu ya ardhi saba hakuna kitabu sahihi zaidi ya Sahihi Bukhari. Ukitoa Qur'an, baada ya Qur'ani inafuata Sahihi Bukhari. Kitabu chenye daraja kubwa kiasi hicho, mwandishi wake hakuathirika na yale aliyokutana nayo kutoka kwa shehe wake. Huyu Muislamu mwingine wa kawaida kama mimi na mwingine ambaye inawezekana hata mimi nikawa na afadhali kwake, anapata wapi nafasi ya kumsakama mwanachuoni? Wakati mwingine kuna hoja zinakuja kwamba mashekhe wenyewe wamezidi bwana, mitandaoni wanajibiwa na nini, wanabomoana. Inawezekana sio maasumina kwamba wao ni wamehifadhiwa, hawezi kufanya dhambi, hawezi kukosea, lakini ile mijadala yao unaijua, ipo katika mustawa wako. Lakini kama hilo ni moja, ni dhambi yao. Mema yao mangapi? Wameamrisha kuswali, unaswali? Wamekataza zinaa, umeacha kuzini? Wamefundisha muwe na roho safi, una roho safi? Mbona haya mengi ambao ukiyafanya yanakusaidia mwenyewe, haujashughulishwa nao, umeshughulishwa na swala kwamba yeye anabishana na shekhe fulani. Sina maana kwamba labda yale ni mema, lakini hapana, tusiyafanye kile yale kuwa ni kigezo cha sisi kujihalalishia.
Kuna shehe mwalimu, kuna mambo mawili hapa nayapata.
Naam, naam,
Kwanza kuna ushamba wa kimadhehebu. Siku zote mimi naitaga ushamba wa kimadhehebu.
ndio,
Unakuta tu kwamba huyu itikadi yake labda ni dhehebu fulani. Sina hakika sana kama anachokisema ni sahihi, lakini labda huyu mtazamo wake ni huu na huyu mtazamo wake ni huu.
ndio, naam, naam,
Huyu mwenye mtazamo tofauti na shekhe huyu wala hana heshima naye wala hana adabu naye, kumzodoa, kumkashfu, kumkebei kawaida.
ndio, naam, kawaida, naam,
Hiyo moja. Lakini la pili, tunayo kasoro kwa hawa tunaowadhania kwamba ni wanawachuoni. Mtu unajua, sijui nyinyi mashehe, leo hivi tuna kipimo cha kumpima kwamba huyu sasa ameshakuwa mwanachuoni sawa, kwa sababu unakuta mtu tu amevaa tu kanzu kilemba kikubwa na yeye anataka kutoa fatawa zake.
naam, naam, naam,
Sasa unakuta kunaingia hivi, sijui kama unanielewa vizuri ninachokizungumza.
nimekuelewa sana.
Sio kwamba wakati mwingine matatizo mtu anaitengeneza mwenyewe, wala hata hajafika kwenye hilo daraja la kujiona yeye mwana wa chuoni na anakurupuka tu anatoa fatwa.
Naam, mwanachuoni. Ala kuli hali, huo ni ugonjwa, lakini tunachobakia nacho kuwekeana heshima, kwa maana kwamba hata yule ambaye umeambiwa umheshimu haina maana kwamba yeye ni malaika. Kwa ule umalaika ndio umekuwa sababu daraja la kwamba wewe sasa umheshimu. Ni kwa sababu ya haki yake kama binadamu, anahitaji kuheshimiwa. Kwa hiyo nilikuwa nakusudia hapa katika wale watu wanne waliotajwa, watu wasichukue, wasijihalalishie kwa sababu ya madhaifu walionayo watu, wakajihalalishia kuwafanya nini? Kuwashambulia. Wasifanye hivyo Muislamu, acha usifanye hivyo, utaharibu dini yako. Kwa heshima nafasi yake ni katika maadili mema, na tulichokiona baadaye ni kwamba huwa hata hao watu hawawezi kunufaika na jambo la kidini muda wa kuwa limetajwa au limezungumzwa na shekhe ambaye labda yeye ana mtazamo tofauti na yeye, bila kujali kwamba yule ni mwanachuoni kwa namna yake, kwa kiwango chake, lakini huyu mwenzangu na mie ni muumini kama mimi tu ambao tunasikiliza mashekhe.
Maana yake kwa tafsiri ndogo sana, kwa tafsiri ndogo sana, kwamba hata kama ukimkuta mtu yuko na kundi ambalo kundi hilo imani yako wanaliona kundi hilo sio kundi sahihi, una namna bora ya kufikisha ujumbe bila kuona amedharauliwa, amevunjiwa heshima yule kiongozi ambaye ni kiongozi kwenye kundi la hovyo.
Naam. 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 Ile kiongozi. Kiongozi kundi la ovyo. Naam.
Ni kama vile mfano aliotoa Mwenyezi Mungu kwa mtu ambaye anaona kabisa kwamba huyu amekufuru kwa kiwango cha mwisho na Mungu anakwenda kumtia motoni, lakini bado akamtumia watu waende kuzungumza naye kwa lugha nzuri nyepesi.
Naam. Naam. Cha mwisho. Naam. Naam. Lugha nzuri.
Maana yake kwenye jamii yetu, jamii zetu tunapokaa, yako makundi ya hovyo.
Naam. Naam.
Tusitumie lugha za hovyo katika kurekebisha, kukataza na tutumie lugha laini ambayo itakwenda kutuacha tuko salama.
Naam. Naam. Hakadha.
Mimi nimekuelewa sana mwalimu. Nakushukuru mwalimu.
Mwenyezi Mungu atuafikishe.
Umetukumbusha. Allahumma amina. Muda umekwisha.
Naam.
Tulitamani tuendelee kupata madini haya kama vijana wanavyosema. Mimi nikushukuru sana.
Yanatosha sana. Jazakallah khair.
Nikushukuru sana kwa ukumbusho huu mtazamaji. Tulikuwa naye Sheikh Omar Majaliwa, yeye ni mudir wa Madrasatu Nurul Imani, madrasa iko Charambe hapa jijini Dar es Salaam, na leo alikuwa anatukumbusha heshima na umuhimu wake. Kipindi hiki kimefika mwisho, panapo majaliwa nikualike tena wiki ijayo. Billahi tawfiq, ni Isa Mkalinga. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.